Mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa
Hiyo sasa unadhani sisi Wajaluo tunasikia aje?
Mbona unatukana Wajaluo?
Na kweli Raila Amolo Odinga analala Bondo.
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani.
Mbona unajigamba kwa Wakikuyu ati vile ulisafirisha Raila?
Ile kazi moja tu nimebaki naye ni kutembeza huyu mtu mpaka Bondo aende akae nyumbani, na atafika nyumbani bila kujua. Mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena.
William Ruto, tunasikia aje kama sisi Wajaluo? Ati wenye walikuwa wanakusumbua kwa barabara ambapo ni sisi, eh? Alafu unasema ulipeleka mkubwa wetu anapumzika nyumbani. Sasa sisi ndio tumebaki.
Walienda nyumbani.
You think people are foolish. You are playing communities against each other.
Mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know.
Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu.
Hatuwezi kuwa bila power.
Tulikuwa tumezoea kuchukua moto kutoka kwa transformer direct. Sasa saa hii tumewekwa kwa power bank.
Kwanza kama wewe haujanipigia kura, saa hii unakuja kuniambia kitu gani?
Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo.
Rais, ndio maana hawa watu wanakupeleka mbio.
Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini.
Ndio maana upinzani inakupeleka mbio.
Anyolewe asinyolewe.
Raila alikufa kifo ya yenye hatujawahi jua yenye kitu yenye iliua Raila.
Nimekuwa nikisema, mkanipigia kelele, mkaniambia to keep off. I have seen Gladys Wanga now is crying. Junet Mohamed is crying. All the leaders ya Raila wanalia.
Watu wa broad based, wenzetu wa broad based ambaye wako kwa chama ya UDA, nataka kuwatangazia. Eh? Nataka kuwatangazia.
What?
Nikiwa hapa Posta, Suna East constituency, Migori County, ya kwamba sisi hatusindikizi watu kwa harusi, tunataka power. Kama hakuna power, tutatafuta pali pengine iko power.
Hatuwezi kuwa bila power.
That this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone.
Bado tuko na huzuni. Alafu wewe unasema umeona Wakikuyu 20 wenye wanakudanganya watakupea kura, ati Waiguru amekuletea Wakikuyu 20, unaanza kusema ati wewe ulipeleka Raila nyumbani.
Nimekuwa nikisema watu ya ODM, msikubali William Ruto amalize ODM. Mkanipigia kelele, mkaniambia to keep off.
And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, "UDA," we will not agree.
Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, uende ununue diaper, ujitayarishe kwa sababu hiyo ndio ukweli.
I am a founder member of ODM and I have no apologies to make.
We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members.
Our people must be in power.
Hatuko pamoja.
I don't care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees.
We did not sign up to assassination.
Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege.
Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka.
Hawa ni watu ya kuongoza hata ng'ombe kweli?
Who killed Were?
Those who killed Baba, we will never forget.
Kwa nini Raila hakufanyiwa postmortem kujulikane aliuawa na nini?
Si basi watupatie postmortem ya mzee.
Ona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours. Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, will ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family. The way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga.
And why? And for what? That we want to know.
So that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno.
Ile kazi moja tu nimebaki naye ni kutembeza huyu mtu mpaka Bondo aende akae nyumbani, si ndio? Ama namna gani? Si tutamtembeza na atafika nyumbani bila kujua.
Tumenyamaza siku mingi na hatuwezi nyamaza tena. Wiki 3 kabla Raila hajaaga, director wake wa communication anaitwa Dennis Onyango aliandika barua akasema ati kuna watu wanataka Raila akufe. Alijuaje Raila atakufa? Alikuwa anatayarisha Wakenya kwa kifo ya Raila na njia gani?
Because hakuna Mkenya alikuwa anajua Raila ni mgonjwa.
Gachagua si mkabila. Gachagua ni mwanamume ambaye hapendi upuzi. Gachagua akiwa na wewe, wajua Gachagua alikuwa DO na mtu yoyote ambaye amefanya kwa serikali kama DO is a no nonsense man. Huwezi kumwambia Gachagua osha vyombo, atakuuliza unaniambia kama nani? Kwa hivyo Ruto amemtoa Gachagua, amemuogopa kwa sababu Gachagua hakubaliani na ile upuzi ambayo inaendelea State House. Ndio unaona amewekwa Kindiki. Kindiki ni mtu wa yes sir.
Baraka za Mungu kweli ni za ajabu. Baraka za Mungu kweli ni za ajabu. Zaweza kwenda State House.
Akiambiwa kitu utasikia bosi amesema tufanye, lakini Gachagua anauliza kwa nini? Kwa hivyo walimtoa Gachagua kwa sababu Gachagua huwezi mwambia upuzi akubali. Lakini huyu mwingine si unaona anatumwa juu ya gari kaseme fire si fire.
Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base?
Kindiki. Hao watu wawili. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu. I'm telling you, jamaa akiongea kama huyo Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongea hivyo. Weka kibare akakojoa.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Mission in 2027 is not to make Sifuna senator. The mission in 2027 is to rescue our country.
Simba ni ngapi kwa uwanja?
Mlisema farasi ni wangapi?
Wakati huu farasi ni mbili.
Hakuna. Hakuna.
Na kwani ni ngapi, dad?
Mimi.
You say?
Mimi. DP.
Naonea huruma hawa watu.
Hii Kasongo ni muoga.
Nyangapo.
Ndio hii maajabu.
Haiya, so utakuwa kwa debe.
Mind your own business.
Hey, sawa tunaweza kuita president nani?
Sasa nitakuwa naitwa Porcupine.
You say?
Porcupine.
Na masomo yako ulifikisha wapi?
Mpaka form class 8.
Wa, Willy.
Sasa
umesikia venye uko na competitors wengi?
Lakini sasa ujue sisi tumejipanga.
Na sasa we dad, umeniambia nikuite nani?
Porcupine.
Sawa, Mr. Porcupine. Sasa we running mate wako ni nani?
Ni huyu.
Ah, si huyu ni Wajackoyah?
Unamjua?
Eh, na si huyu ni mwenye ametrend. Nakwambia pia utatrend hivyo.
Anaogelewa na magazeti, mimi siwezi kuogelewa hata na kamuli kamwizi ka.
Wa Franco, umesikia farasi ni wangapi?
Mbili.
Na si wewe mwenyewe umewasikia, unataka kuniambia wengine ni akina nani?
Wengine wote ni punda.
My friend, come on. They should give us a break.
Alafu Franco, mbona upo wangu hiyo kiti ya deputy?
Hiyo ni mambo ya wajinga hiyo. Yes.
Kwa nini na venye wanalipangwa poa?
Kuchukua hela na unazidi kuwa mwembamba.
Ala, so hiyo kiti ni ya stress.
Yes. Yes.
Hii Willy, ni ukweli?
Wawache hii porojo kidogo kidogo hii.
Hebu guess nimeambiwa na nani?
Kina Atwoli na wengine wa matusi mingi na akili kidogo. Tutasaidia hao wengine, tutawapeleka hospitali.
Siwezi ingia helikopta mimi. Mimi naenda chini kama nyoka.
Hawa ni watu ya kuongoza hata ng'ombe kweli?
Nataka kukutuma kwa Franco, umkanye kunitusi.
Wewe kuja mwenyewe.
Sinaweza kuja, kwani utadu?
Kuku wewe.
Hey wasee, chai imeiva, niweke majani ama?
Weka bangi hapo.
Na kwani wale hawakunywi?
Watasema.
Na si yule ni Sakaja?
Unamjua?
Eh, vizuri sana.
Ilibaki?
Eh, ilibaki. Shika hii. Umeisikia aje?
Gai.
Hii ni tamu sana. Kwani imewekwa nini?
Takwambia inatengenezwa vipi?
Niambie.
Bangi.
Yesu! This grammar na wao.
Hiyo bangi inatengeneza vitu mingi sana. Inatengeneza dawa, inatengeneza chapo. Inatengeneza chapo, mafuta ya kujipaka, inatoa mafuta ya kutengeneza vitu mingi, pamba ile makamba za military hardware na pia ni mbolea.
Acha kutema dad, sister zangu ndio wamepika.
Ati masista zangu what? Masista zangu nini?
Na si ndio wameongezea tu kitu inaitwa food color.
Hey, na mnajua vitu nyingi.